Mje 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 ndugu zangu, mje, kimbieni mbio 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 mbio. Time ya umbea, umbea ni afya. Wewe njoo upate afya ya akili, njoo upate chakula cha akili. Mko wapi nyinyi? Mnarara nini? Mnalala mnaraha gani nyinyi? Nginja nginja kia kia, mambo yamewaka moto. Instagram pamoto toka jana. Nakwambia nilikuwa nataka kupandisha lakini nilikuwa niko busy hatari, ukulo inaniuma, umbea na upata, watu wananipigia masimu, watu wananitumia, nakwambia jamani. Kwa kweli hatari. Jamani kazi, jamani jamani jamani, kafara ya Dulla Makabila jamani imetiki. Nginja nginja kia kia. Chezea kafara wewe. Leo. Kama wewe ni mgeni wa channel hii, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment, usisahau kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote ya umbea wewe iwe wa kwanza kukufikia. We kaka we Dulla Makabila, chezea wewe. Yaani watu hapo wamemix. Dula hapo ana kondoo, ana mbuzi, anakwambia iwe isiwe. Kafara lazima iende. Kupiga boom ba limelipuka bomu hilo. Dula una raha wewe, Dula uko ulipo kama nakuona, kama nakuona ndugu yangu. La, hatari. Haya jamani, mnaambiwa huko talaka nginja nginja, talaka tatu. Mnazijua talaka tatu nyie? Ile taraka nginja nginja, taraka nginja nginja, na begi lako kichwani, taraka nginja nginja, na vyombo vako mkononi. Basi nakwambia ndo imemfikia nani? Zaylissa, ndoa imevunjika. Ndoa imevunjika jamani, mambo yenyewe mazito, mambo yenyewe makubwa. Watu wanakaa kwenye ndoa, kila mtu ana siri yake, watu wanavumilia vitu vingi. Nyinyi jamani, nyinyi jamani. Haya, ngoja niwabwagie. Unaambiwa basi bwana Zaylissa amesema yeye amechoka, ameshindwa. Bwana akampa Zaylissa talaka tatu. Zaylissa jana katoka na kikeli. Mnakijua kikeli nyie? Kuna vigali fulani vile vyeupe vidogodogo vikeli. Zaylissa nakwambia kabeba vitu vyake umo, kabeba vitu vyake alivyotunzwa kwenye kitchen party, nginja nginja kia kia. Ambiwa kabeba kia kia nginja nginja vitu vyake vyote alivyotunzwa kwenye kitchen party, kavibeba kwenye kikeli jana usiku. So shida zake, so mawazo yake, kaamua kuchukua vitu vyake kaondoka navyo, kamchoka kibabu. Kamchoka kibabu, kawaachia watu wenye babu yao waendelee. Sisi tulisema sisi Manara akawa anatutambia, Manara anajifanyia endo yeye, Manara anatuongelea shombo, Manara anatuona wambea hatuna maana, Manara anakwambia anatufanya kama kutukashu. Kiko wapi? Nginja nginja umebwagwa na siri zako zote zimevuja. Yale yale alokuwa anasema Rushaina na Ruby. Jamani, Manara ni muhuni, mtu mzima lakini akubali kushindwa, muhuni na uhuni wake anaufanya ovyo ovyo. Unaambia Zaylissa kayamwaga, kayamwaga maneno yote. Unaambiwa Manara alikuwa anamtaka ndugu wa Zaylissa, mtoto wa Zaylissa, tena damu yake kabisa, damu yake. Sijui mnaelewa. Yaani damu yake. Hivi kweli jamani ukamtake mtoto dada yake? Mtoto dada yake si ndo mtoto wake? Tena kabinti kenyika na miaka 17 kanasoma. Mtoto akiwa anataka kuondoka unamzuia, hutaki aondoke. Mtoto akiwa anataka sijui akiwa huko shule unamtumia elfu hamsini hamsini. Manara una matatizo gani? Haya, si utapewa kesi wewe ya ubakaji. Na Zai ndo amesema una ushahidi wote. Kwa hiyo atapambana na wewe. Upo. Haya. Manara anayabwaga ya Zai, anasema oh, Zai alikuwa mjeuri, hataki kunipa tendo la ndoa, akitaka nimpe mpaka nimpe 400,000 ndo tufanye mambo yetu. Wakati mke wangu afu alikuwa ananiuzia. Haya, Zai alikuwa anauza ndani ya ndoa yake, afu anauza. Ndo kushazoea kuuza dada au kitu gani? Nginja nginja bana pale usimtetei Manara, usimtetei Zai. Hapa natwanga wote na wachamba wote. Yani hapa wote leo mko nginja nginja kia kia. Haya dada, hutaki kumpa mumeo mpaka akupe 400,000 ili iweje? Wewe si mumeo, sikakuoa, kwani unashindwa kumpa? Hiyo ya kwake unatakiwa umpe bure, hata mkigombana. Mmegombana nyie, havijagombana hivyo viungo. Hivyo viungo viacheni, vionyeshane ushirikiano, vipendane, vipeane raha, visikie raha, vienjoy. Haya vipi ulikuwa unamnyima ubabu wa watu? Halo. Narudi kwako wewe Manara. Haya Zai kayabwaga yako, anasema wewe ulikuwa udindishi. Jamani nyie. Kuachana sio vita, watu wanaachana lakini sio vita tena. Haya mambo ya kudindisha tena wewe Zai. Haya ulikuwa hujamuona before toka hajakuoa from beginning. Mpaka anakuoa si kwamba umemuona kazi anaiweza. Alikuwa anaichapa kweli kweli. Si ndio hivyo? Haya, kitu gani unamwambia mwanaume wako sijui mumeo alikuwa asimamishi vizuri, alikuwa legelege. Jamani nyie, kuachana sio vita. Baadaye mtakaa mwanze kufikiria, muone aibu zenu mzokuwa mnatoleana, muone kweli mlikuwa mnafanya ufyolo, ufyololo, ufyalala. Jamani, kuachana sio vita.
Haya, mmeachana, kila mmoja anamtolea aibu mwenzie. Unaambiwa Manara jana kakasirika, katoa mifurushi ya Zaylissa, minguo nakwambia, mtaona hapo picha. Minguo nakwambia, mifurushi nginja nginja. Kambandika talaka zote tatu. We babu, unafanya hasira, unaacha talaka tatu wewe. Baadaye ukimtamani huyo, ndo yale unafuata haramu, umekataa harari. Mngevumiliana tu. Nyinyi si mlikuwa mnatutambia. Bwana anasema, anamsema Zai, anamkashifu kwamba umekuja kwangu hujui kuvaa, umekuja kwangu huna hata passport ya kusafiria. Mimi ndo nimekutafutia passport, nimekuzungusha, nimekutembeza kote. Jamani nyie, ndoa za sasa hivi, mimi niliamini ndoa za vijana ndoa zidumu, kumbe hata ndoa za watu wazima hazidumu. Ndoa za watu wazima, Manara mtu mzima huyu mke wangapi? Wa sita, sijui wa saba, si wangapi? Unamwacha, mnaachana tena kwa kashfa. Mtu mzima kama wewe, mtu mzima kisheti, mnatoleana maneno ya kashfa. Kweli unaambiwa Dula ana furaha, Suni anaachia ngoma. Dula ana furaha, Suni anaachia ngoma, sio shida zake, anashukuru, anaomba Zai arudi, yani sio anaomba arudi kwake. Yani unaambiwa anambembeleza Zai arudi kwake, warudiane, mambo yaende yawe pambe tu, mujarabu. Unaambiwa kama alikuwa analoga Dula Makabila, mganga wake hodari, mganga wake fundi, mganga wake hajamdanganya. Acho ando atoke sasa Dula akampe fungu lake mganga wake. Haya, watu unaambiwa nginja nginja kia kia maugomvi, kutoleana maneno na matusi. Kweli mpaka mnafikia hatua kutoleana maneno na matusi nyie? Mboni raha, raha sio raha, raha. Leo naona raha. Nimefurahi kwa mzee huyu alivyokuwa anatukashifu wa Mbeya, kutuona hatuna maana, kutuchamba. Leo hii nginja nginja kia kia talaka tatu mba. Kaka Rushaina unaambiwa kaposti kafurahi hatari. Anakwambia si nilisema mimi Manara hawezi kukaa na mtu, na ni kweli huyo hapo kaacha mke. Watu kwa tunahesabia wiki, miezi, mkawa mnajifanya tushatimiza miaka miwili sijui nini, ndoa yetu ivunjike. Mbona imevunjika nginja nginja tena talaka tatu. Nginja nginja full, kutolea na mafurushi, kutolea na aibu nje. Watu unaambiwa kwa Manara watu walikuwa wamejaa mtaa mzima. Mimi nimechelewa tu kuwapostia. Watu wamejaa mtaa mzima wanamwangalia Zaylissa anavyoondoka, alivyoachwa. Si aibu hiyo kumdhalilisha mtoto wa watu wa kike? Na wewe Zai, wewe umezalilishwa, umetolewa mafurushi yako nje, umeondoka na kikeli. Ndugu yangu, kakae kautulize. Kaa tuliza. Sio tena siku mbili tatu tena huyo huyo alokuzalilisha unamrudia, unamuona anafaa, unamuona ana maana, hana maana senti tano. Hey, ndugu yangu Zaylissa, pole shogangu, ndugu wangu, kuachwa kunauma jamani. Mifurushi hiyo nginja nginja, showcase yake mwenyewe kuwekea viatu, maboksi boksi yake, dawa zake za mbu, kitanda chake na godoro ndo lile pale. Pambe tu alitunzwa kwenye kitchen party na leo anaondoka navyo. Analiacha tena jumba la Manara. Jamani wanawake tufanye kazi, tupambane. Wanaume wamezoea kutuzalilisha, wanaume wamezoea wanatutumia, wakishatuchoka wanatuacha nginja nginja kia kia. Nginja nginja unaambiwa Zai kaachwa, asi aibu ina mafurushi. Usiku wa manane unaondoka, unachukua keli unaondoka. Yote kisa nini? Mwanaume simama Zai, tafuta hela, usitake mapenzi. Mapenzi ya nini ndugu zangu? Yaani ukishaona mwanaume kakutenda tu. Kwanza mwanaume yuko hivi, usisubiri hadi yeye akuache. Ukishaona anakupitisha kona hii, anakuuliza, anakufanya vile, ndugu yangu sanuka mapema, kimbia mbio, toka, achia ngazi, mchuma bibi, unaondoka huo, ondoka, muwai wewe. Usikubali mwanaume akuwahi. Sasa hapo leo Zai unaumia kwa sababu huyo kakuwahi, kakufukuza na mafurushi yako. Lakini ilitakiwa wewe ndio umuwahi vile vile mapema, siku arudi ukuta umechukua kila kilicho chako, shu, safisha, chukua keli, ondoka, sijui uko wapi, mblock sehemu zote. Hiyo ndo tiba. Yaani hiyo ukitaka kumwacha mwanaume aumie, mfanyie hivyo, muwahi kabla hajakuwahi. Akikuwahi atakuumiza, afu atajiona yeye ndo mjanja. Nimemwacha tu na lolote, malaya, sijui vitu gani gani. Lakini ukiliwa yeye nginja nginja, unabeba vitu vyako, shu shu shu, huyo. Unapepea ka bendera. Nginja nginja mafurushi, unaambiwa ndoa talaka tatu tatu, Manara umezitoa wewe bila kuangalia nyuma, we baba mbaya wewe. Hao wachaji gani wa talaka tatu? Sibu hata ungemwacha nayo talaka moja siku, hata ukiwa umekaa mmeafikiria, mmeongea nyie binadamu, mnarudiana. Mimi nikajua ndoa za vijana tu si tu. Jamani, kumbe hadi wazee wanahangaika. Manara kwa kweli hapana. Ulitukashfa Mbeya ukatuna tufaia tuna maana senti tano, ndoa yenu ndo ndoa, nyie ndo pambe, nyie ndo kila kitu. Leo kiko wapi? Kiko wapi? Hey. Oh, na uona moyo wako unapopata joto na hivyo uko na pressure ndugu yangu Manara. Leo sijui uko na hali gani. Pressure nginja nginja kia kia. Wakupepee leo ukaushinde kwenye swimming pool muda wote au kwenye jacuzzi, tena liwe la maji baridi sio ya moto, ili pressure iwe inakushuka vizuri. Zai ndo kaondoka huyo, na hasimu wako mkubwa alikuwa Dula. Ulikuwa unamchukia kweli Dula na ulikuwa unamuhofia kweli Dula, na ugomvi wenu mkubwa, niwaambie sasa wanazengo, ugomvi wao wa ndugu wa watu mkubwa Dula, choko choko Dula.
Ndio maana Manara akajifanya nimeshindwa, nenda kwa dula wako. Zai naye akasema potelea mbali, mtu wenyewe una mawala, unatembea na wasichana wa kazi. Manara alikuwa anatembea na wasichana wa kazi, ndugu, marafiki, watu wote anatembea nao. Manara alikuwa muhuni, mheke, anahangaika kufunga zipu yake ikasimama, alikuwa hawezi. Zai kaongea vitu vingi, kasa nimeshindwa. Manara anamwambia Zai, yo wewe unamnyanyasa mwanangu, unamnyimia chakula. Zama hizi kuna za kunyimia na chakula, ukawa unamnyima mtoto wa mtu chakula kweli? Si uongo huo? Umeona yako tena imekushinda yako Manara mazito, unaamua tena umzushie Zai shuzi hilo. Haya, wanaomjua Zai wanasema Zai hana hata tabia hizo, wala hawezi kumnyima mtu kitu wala chakula. Manara ndugu yangu, weka umeshindwa, umeacha, acha kimpango wako. Usitake kuwazushia watu, kuwazulia watu wachoyo, sijui nini. Uchoyo huo vipi? Uchoyo huo kwio. Ha? Uchoyo huo kwio. Ndugu yangu, nginja nginja talaka, nginja nginja talaka, nginja nginja. Jamani nyie tatu tatu, Manara utamkumbuka mwanamke huyo, alikuwa mwanamke wa nguvu huyo. Alio.